Naam, ni Jumanne ya tarehe 21 mwakani 2023 ya mwezi wa tatu. Mwanamichezo, uhali gani popote pale ulipo, karibu tujuzane habari mbalimbali za kimichezo. Mwanamichezo, niko katika kijiwe cha magazeti, tutakwenda kugusia masuala mazima ya kisoka linaendaje huko. Utakumbuka kwamba timu ya taifa tayari imetinga kwenda kumenyana na Uganda. Tutakwenda kuiangazia yote hayo, lakini pia nikukumbushe tu hii ni Manara TV na mimi ni Betha Mswaga ambaye nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Na mwanamichezo, tayari hapa nina gazeti la Sports Extra ambako kichwa habari kuu hapa inasema Simba Yanga mleteni yeyote yule. Na habari nyingine inasema kwamba Waarabu waondoka wakimuwaza Mayele. Rekodi ya mbeba Chama, rekodi za mbeba Chama Musonda. Kundi la Yanga ni Yanga, kundi la Yanga nafasi ya kwanza akishika Dar es Salaam Young Africans, lakini pia nafasi ya pili akiwa US Monastir na nafasi ya tatu Real Bamako, lakini pia nafasi ya nne ameshikilia TP Mazembe. Niko na mdau wa soka hapa, tukwenda kupiga naye story kujua nini kwa mtazamo wake anazungumziaje timu hizi mbili baada ya miaka 25 Dar es Salaam Young Africans hakuweza kufuzu katika robo fainali, lakini ameweza kubadilisha historia na kuweza kufuzu katika robo fainali. Habari yako?
Nzuri sana.
Salama.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Babu Ndizi.
Babulizi.
Babu Ndizi, Babu Ndizi.
Babu Ndizi.
Eh.
Babu Ndizi, tuzungumzie michezo hapa. Kichwa cha habari kikubwa kabisa kinasema mleteni yoyote. Simba Yanga. Unadhani Simba na Yanga wakiletewa yoyote yule wataweza kumudu?
Ni maneno tu ya kimichezo, lakini kwa kifupi huko nyuma wamejitahidi sana, lakini kwa mbele sidhani kama kutakuwa kuna hali yoyote ambayo ya kuendelea. Ya, lakini kimatumaini tunaweza tukafika mbali. Ya.
Baada ya miaka 25 Dar es Salaam Young Africans hakuweza kufuzu katika robo fainali. Hatimaye Yanga wameweza kubadilisha historia ya miaka 25 ya huko nyuma na wameweza kufuzu katika robo fainali. Unaiona Yanga ikiwa wapi?
Yanga naona imejitahidi sana, imejaribu kubadilisha mifumo yake, hasa ukicheki kwamba wamechanganyika wazawa na watu wa nje. Kwa hiyo kimsimamo huo naona wanaweza wakafika mbali. Ya.
Lakini taarifa nyingine hapa tunayo, Waarabu waondoka wakimwaza Mayele. Unadhani ni kwa nini Waarabu wameondoka wakimwaza Mayele?
Wanamwaza Mayele kwa sababu Mayele tuseme ndio kama alikuwa chachu sana kwa ajili ya kuhusu kutengeneza mazingira ya kufunga. Kwa hiyo lazima wamwaze
Kwako alikuwa man of the match
sana.
Haya bwana, na hapa tunaona rekodi za mbeba Chama na Musonda. Unadhani ni rekodi zipi hizo ambazo zimembeba Chama na Musonda?
Ni watu ambao ndio walikuwa wanahiti zaidi kuliko ni wengine. Pamoja na kwamba timu watu wanashirikiana, lakini hao walikuwa the best team. Yeah.
Lakini pia Simba imeweza kufuzu pia katika robo fainali na tumeona wameweza kuperform vizuri wakiwa uwanjani, wameondoka na ushindi wa bao 7-0 huku wakivuna alama zote tatu. Unaizungumziaje Simba?
Wamejitahidi, lakini point mimi nafikiri wajitahidi zaidi waweze kusonga mbele, kwa sababu kama ni robo wameshaingia ingia mara nyingi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunataka tuwaone waweze kusonga mbele zaidi ya hapo. Yeah.
Mwanamichezo, ninalo gazeti la Mwanaspoti hapa. Habari kuu inasema tunatoboa nusu fainali. Mzee, watatoboa kweli nusu fainali timu hizi mbili Simba na Yanga?
Kihisia ni hivyo, lakini matumaini ni madogo sana kwa sababu kule kuna watu sio mchezo. Kwa hiyo matumaini naona si makubwa sana kwa sababu kule kuna timu zimejiandaa sana na haziwezi kukubali kupitwa.
Matumaini madogo tena.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nafikiri picha itakuwa imeishia hapo. Ila ngoja tuone.
Unadhani kama matumaini ni madogo, unadhani Simba, vilabu hivi viwili ambavyo ni Simba na Yanga, unadhani kitu gani ambacho wanatakiwa kuzingatia hasa wakiwa huko?
Wanatakiwa wajitahidi tu kuhusu habari ya, yani wawe na mbinu kwa kifupi, kwa sababu timu za wenzetu zimekuwa na mbinu mbadala zaidi ya sisi. Kwa hiyo mbinu ndio zitakazoweza kutubeba. Ila ngoja tuone mbele ndio tutajua namna gani. Yeah.
Mwanamichezo, habari nyingine inasema Diarra aipiga chenga Kafu. Lakini pia inasema AFCON Uganda dhidi ya Taifa Stars saa 11 jioni. Timu ya taifa inaenda kuwakilisha huko Uganda. Una kipi cha kuzungumza?
Timu ya taifa siipi matumaini makubwa sana ya kusonga mbele kwa sababu ndio kwanza kocha ni mgeni na vijana ndio wanaundwa upya, lakini hata hivyo ngoja tuone kwa sababu sijui vizuri timu ya Taifa Star. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje.
Mohamed na Shomari Kapombe wameonekana hawapo, hawajatajwa katika timu ya Taifa Stars na maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini hawajatajwa katika timu ya taifa? Unadhani viwango ni vidogo ama unadhani uongozi umeona nini mpaka hawajawapeleka katika timu ya taifa?
Mimi nafikiri kwamba vijana wamekuwa ni wengi zaidi ambao wako vizuri zaidi kuliko ni wao. Kwa hiyo ndio maana imebidi automatically wakae pembeni. Lakini viwango vyao sidhani kama vitakuwa vimeshuka kivile, ila vijana wako wengi zaidi, kwa hiyo imebidi automatically wakae pembeni.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo katika kijiwe cha magazeti kupata hoja mbalimbali za mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote ambao wanafuatilia mpira kwa ujumla. Katika kijiwe hiki cha magazeti maeneo ya Posta, tupo na shabiki wa Simba Sports Club ambapo kwa pamoja tutachambua baadhi ya vichwa vya habari vilivyokuwepo kwenye magazeti ya hii leo. Kuna Sports Extra hapa pamoja na Mwana Sports. Ndugu yangu, kwanza mambo vipi?
Safi na wewe?
Freshi.
Salama.
Mnyama robo fainali.
Wewe huioni ilivyokuwa shida.
Shida kivipi?
Ilifikia hatua mpaka Bi Mkuu Mama Samia kazima simu.
Kivipi yani?
Kwa sababu alimwagiza mwakilishi wake aende na milioni 5 akidhani Simba watafunga goli moja.
Wewe zile goli 7 uliamini kwamba Simba hii ambayo ilikuwa ikipata goli 1 kwa Mkapa inaweza ikapata goli 7?
Au Raja Casablanca wenyewe hawajaamini, wanauza sisi ni Simba au PSG, yani umeona inavyokuwa. Kwa hiyo Simba haitabiriki.
Bwana, kwa hiyo baada ya Simba kuvuka katika robo fainali unajisikiaje?
Mimi sasa hivi na amani kabisa. Yaani amani, raha, burudani. Sio hata mji umetulia. Wale wenzetu kimya. Yaani wao ni 5 toa 3, sisi ni 10 toa 3.
Bwana, tukianza katika moja ya vichwa vya habari katika gazeti la Sports Extra, mleteni yoyote. Hii ina tafsiri gani kwa upande wa Simba?
Kiukweli tunakoenda ni kugumu. Yaani tukiacha ile sasa ile kwamba kwa Mkapa atoki mtu kule, tunaenda kwa wenzetu na kwenye mashindano tayari na wale ni wanaweza kuwa ni tofauti na sisi, lakini tutapambana tufikie hatua ya uwezo wetu, lakini sio kinyonge. Sio kinyonge. Na atakayekuja kwa Mkapa kweli atapigwa kweli, iwe kwa Yanga iwe kwa Simba. Lakini tutatoka kwa mbinde unaambiwa.
Ukipata nafasi ya kumdescribe ama kusema neno lolote kuhusiana na Clatous Chota Chama, wewe kwa upande wako Chama ni aina gani ya mchezaji?
Chama mimi namfananisha kama mchezaji mmoja hivi wa Mbappe. Umeona bwana? Chama ni mtu mmoja tu. So kama kilema mimi anatisha yule mtu. Sababu mpira ameutoa miguuni kaweka akilini. Kwa hiyo unajua ni tofauti kuweka mpira, yani mpira unaujua lakini ukakaa mguuni, alafu usitoe miguuni ukaweka akilini. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti. Lakini sasa yule kauweka akilini.
Moja ya kichwa cha habari kingine kinasema Waarabu waondoka wakimwaza Mayele.
Katika washambuliaji wa Yanga nisiompenda na hilo jina ulotaja.
Kwa nini?
Yani kiukweli yule jamaa goli analijua. Goli analijua, siwezi kusema uongo, goli analitambua. Yule ukikaa bila kuwa makini anakulaza na viatu. Na nakumbuka shanga zake na viatu magoli mawili. Kwa hiyo sitaki kulisikia hilo jina la bwana Mayele.
Unatamani kuwa na aina ya mchezaji kama huyu katika kikosi chako?
Kikosi changu mimi? Hapana. Pale natamani kuwa na yule nani, nikimpata Faisal, nikimpata Msonda. Umeona bwana? Na yule.
Wewe mwenyewe Faisal na Musonda unawapigia mahesabu.
Sana na wakubali wakikaa pale. Shule nimemaliza.
Bwana, tukiachana na gazeti la Sports Extra tuhamie kwa Mwana Sports. Yanga sasa njia nyeupe. Yanga njia nyeupe. Ni kwa namna gani ambavyo unaona Yanga hii ambayo kwa hivi sasa tunavyoongea ina alama 10, njia yao nyeupe kwa upande upi?
Yanga wana advantage ya kuchukua ile kombe la shirikisho. Kwa sababu unajua Yanga wana kitu kimoja. Yanga wakianza kucheza wana ile kitu utatoa utoi, na kweli utatoa kweli. Umeelewa? Wakiamua lao Yanga wanatoa. Sema Yanga wafanye kitu kimoja. Wafanye kitu kimoja. Yanga wana asili wakishapata magoli mawili au moja wana relax. Unajua bali ikitulia ogelea baba, ndo kama ilichofanya Simba. Mkiona bali imetulia kama unaruhusiwa kwa wewe ogelea.
Watu wakija vibaya piga nyingi.
Piga kweli kweli, yani kama Manchester tulichomfanyia mvua.
Lakini si mvua.
Mvua imefanya.
Mvua imefanya Yanga kutopata magoli mengi.
Tafadhali mvua. Mvua. Mani mvua jamani, hii ndio mvua kwamba ilikuwa inanyesha au?
Katika klabu bingwa, moja ya vichwa vya habari ambavyo vimebamba ni Simba Sports Club kubeba kitita cha shilingi bilioni 1.5, kiwango cha fedha ambacho anapata Simba baada ya kufanikiwa kutinga robo fainali.
Unadhani sababu zipi hasa zinasababisha klabu zetu hivi sasa kuwa na morali ya kuhakikisha kwamba fedha hizi wanazinyaka kutoka CAF?
Wewe Yanga nadhani anaangalia Simba jinsi anavyofanya. Na sisi safari Simba tutafika nusu.
Simba hii
Tutaishia nusu.
nani unamtaka robo finali?
Kwa yote hapa aje, lakini kwa kule kule Mbinde babu, hemu ngoja kwanza tu.
Unasubiria makundi?
Nasubiria kwanza makundi maana la. Lakini kwa hapa atakayekuja tutajifariji kama tunavyojifariji, lakini kwa kule tutaenda tutakaza.
Baleke Chama wabadili gia Simba.
Hapa kuna watu watatu Simba au wanne na wataka. Wamrudishe kwanza Miquissone. Kija hapa kutana na Chama, kutana na Baleke, nafikiri kwa sababu katoka tu kwenye majeraha.
Ndio.
Lakini atakaa vizuri, mambo atakuwa mazuri tu.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba kuelekea katika mechi ya mwisho ya kundi dhidi ya Raja Casablanca.
Ni kuomba tu mashabiki wenzangu tuwe wastahimilivu na wenye subira, kwa sababu asilimia mashabiki hatunaga uvumilivu. Kidogo mmefungwa, Simba mbovu. Sasa juzi tu tukapigwa wiki 7, oh Simba inajua. Sasa wewe utabiriki, mimi nifungwe nisifungwe mpaka Simba ife ndo nitahama. Unajua itakufa mwaka gani?
Wewe unajua?
Mimi sijui, ndo hapo mimi nitakufa nitaiacha.
Wewe unaambia waendelee kuishabikia klabu yao.
Uvumilivu. Chelsea watu wamekaa miaka 55 wanapambana, wanapigwa tu goli 10, 20, lakini muona kuna mshabiki alihama. Tuwa vumilivu na wastahimilivu, tuvumilie timu yetu. Hichi ni kipindi cha mpito. Sisi tumaburuza Yanga miaka 4, wao walikuwa wana roho. Si wana moyo, walikuwa hawaumii.
Wanaumia.
Sasa wewe si miaka miwili tu mwaka tu tuanze roho povu linatutoka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, kutoka katika hoja za magazeti, nilikuwa na shabiki hapa wa Simba Sports Club. Tumeweza kuchambua moja ya vichwa vya habari katika gazeti la Sports Extra pamoja na Mwana Sports. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Mlindwa huyo anayesababisha unaona matangazo haya mubashara kutoka katika channel namba 1 ya michezo, channel namba 1 ya burudani, entertainment na documentary. Si nyingine bali ni Manara TV. Mimi ni Pablo Almas, mpaka wakati mwingine.